Burudani ya ligi kuu nchini Kenya ikiwa yupo nyumbani Simba wa Nairobi, Nairobi City Stars akimkaribisha mgeni. Kiongoza kikosi kazi siku ya leo ni Murishu Gishinga, kiongoza wanaume wote 22 dimbani. Mechi ya hapa nchini Kenya, kikosi chake Nicholas Muyoti, mfumo wa 4-3-3 anasimama Edwin Mukolwe, na mfumo wa mwalimu Anthony Ahulia ni 4-3-3, ikiwa ameanza langoni Daniel Oduor, lakini mabeki wapo David Kalama, Gabriel Wandera, na kweli anasema mambo sawa, mambo bam kabisa. Karibuni sana ndani ya dimba la Kenyatta, kaunti ya Machakos, ikiwa ni mechi ya ligi kuu nchini Kenya. Yupo nyumbani Nairobi City Stars akimkaribisha Bidco United katika raundi ya 24. Kianza kwa kasi zaidi, mimi ni Charles Onyango, takuwa naye jukumu analo sasa ni Mohamed Ali Bajaber. Jaza huku naondosha naye David Kalama katika timu ya Tusker. Yupo chini Newton Ochieng,
Lamek chezewa madhambi.
amewatoka wawili Clinton Asiago, baada nao mali yake Clinton Asiago, Nguki Jiko Douglas Mokaya super left, lakini ametoka langoni uzuri tu, timing nzuri na maamuzi mazuri kutoka kwake Edwin Mukolwe.
Quick thinking, quick feet. Alikuwa anausubiri sana Douglas Mokaya, lakini good chatting kutoka kwa defender wa City Stars Rola Makati na Edwin Mukolwe Mabami, wote walikuwa wameweza kuripoti.
Run nzuri kutoka kwake Clinton Asiago, tisha Asiago, Chris Opondo ametisha kwanza. Chris Opondo poteza nafasi ya dimu kweli kweli. Chris Opondo
Akataka kupiga pembeni kulia kwake Edwin Mukolwe Omabani, lakini aliupinda sana ukenda nje kwa uchache. Chris Opondo wamemkaba, lakini amemwachia nafasi, ameipata jioni kweli kweli kipindi cha kwanza, lakini composure imekosekana.
anapata mafanikio mazuri. Mohamed Ali Bajaber pembeni huku Robinson Asenwa nainua kichwa kule kumwangalia Dennis Oalo. Umefika Dennis Oalo, jaza kichwa huku Dennis Oalo! Wewe Dennis Oalo umepigaje hapo? Kushoto kama kulia, amepigwa na kitu kizito mfano wa mtaimbo. Dennis Oalo kutafuta tu angle nzuri ile pale pale kwenye nia post yake Daniel Oduor, kabaki tu akila nyasi zile za uga wa Machakos. What a goal kutoka kwake Dennis Oalo, ikiwa ni goli lake la 4 la msimu, goli tamu kweli kweli. Newton Ochieng Newton, lakini kuta upo sawa na imara kabisa, na ndio pigo la mwisho kabisa, ikiwa mwamuzi wakati ikiwa na umri wa miaka 28 Murishu Gishinga, ikiwa ni mechi yake ya 8 ya leo dhidi ya Nairobi City Stars. Kianza ngoma Murishu Gishinga kipindi cha pili, ikiwa Nairobi City Stars wanaongoja kwa goli lake Dennis Oalo, kifaidi mpira wa ikabu
Unaweza ukasema mpira umemfuata sehemu yake, maana mkono ulikuwa katika natural position, reflex ya mwili kuweza kujikinga. Labda unaweza kusema the decision was harsh.
ya Edwin Mukolwe. Jaza huku, cheza uzuri Edwin Mukolwe, yupo vizuri Edwin Mukolwe Omwabani.
Edwin Mukolwe Omwabani alikuwa makini kweli kweli, akaupunch kuweza kujiweka sehemu sahihi.
Nauliza maswali tena Bidco United, Jacob Onyango Yobo kibadilisha pembeni Emmanuel Mogaka Manu, lakini nautoa tu pale Wycliffe Omondi Otieno, chukua muda na pale Samuel Kapeni na anarusha kona yao ya saba ya mchezo. Jaza uzuri huko Emmanuel Nyabuto Mogaka, lakini naukosa tu kufikia lango lake Edwin Mukolwe Omwabani. Kipata njano, wote wawili wanapata njano, na mwenzake Wycliffe Omondi Otieno Awiko alienda juu uzuri, lakini akamchezea madhambi pale, lakini baada ya hapo tu na akacheza madhambi Ezekiel Okare.
Peter Nzuki, Kelvin Maura Baisi amepita wa kwanza kwa uzuri. Baisi bado shuti lile lakini inakataa. Jaribio la mbali lile! Jacob Onyango Yobo baba! Umeweza baba Jacob Onyango Yobo. Fataki hiyo ya kuua. Anasema and God will forever remember. Ikamtatiza kipa yule Edwin Mukolwe. Alipiga outfoot nzuri ile, kibao kizuri kweli kweli. Jacob Onyango Yobo baba, ikiwa ni goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Bidco msimu huu. Control ya kwanza imekubali. John Kelwishi Walubuka atafanya nini? Kelwishi wa kwanza amekubali. John Kelwishi wewe Walubuka anapoteza nafasi nzuri, tayari alikuwa amemtia kizunguzungu pale.
Aliupiga na mguu hafifu ukenda mbali na post ile ambayo Edwin Mukolwe Omabani tayari pia nayo.
Sena wa kisigino kimeita, piga kibao kizuri kile. Samuel Kapeni kumaliza mchezo, cheza nzuri Daniel Oduor. Walisinzia kidogo tu pale, na wakati huo huo mhadhiri huyu Murishu Gishinga anazimaliza 90 zile, akiwapa tu mkono ule mwalimu Anthony. City Stars goli 1, Bidco United goli 1.